Ndio tunaanza hapo kwa mbegu, tuhakikishe kuna quality mbegu ambayo wakulima wanaweza kupanda. Na kama vile gavana alisema, kwanza ni kujua kama watu wako na haja, wanataka. Sasa tumeona watu wanataka, confidence imerudi. Kama confidence imerudi, sasa ni sisi kuenda kule mbele nyuma, tuanze kujipanga kuhakikisha umepata miche ya kutosha ya kupanda. Kampuni sasa iko sawasawa, inaweza processing. Chairman Wachira anatoka huku. Sasa tumesema hapa tutaongeza wengine. Nyinyi mketi mtatie watu wengine wawili tuweke kwa board kutoka hapa Nakuru. Wale mnajua wanajua hiyo kazi. Sawa sawa, ambayo tutaweka kwa hii sekta ya pyrethrum ndio tuifufue kabisa. Lakini kwa crop ile iko kwa shamba saa hii, kwa sababu hatuwezi ngoja. Kama vile chairman amesema, tumesema kwa hiyo pesa 40 million iende ikawanunulie miche saa hii. Saa hii 40 million. County government waketi na Ontiri muone kule inanunuliwa zile nurseries ambazo zimekuwa certified na KEPHIS, ndio tuwe na quality seedlings, inunuliwe na isambazwe kwa wakulima wapande kwa mvua huu. MCA wenu ameniambia ni kama mvua hii itaendelea vile imekuwa predicted, itaendelea mpaka December. Kwa hivyo this is the right time to plant, even as we do the other work of propagating proper seedlings in the laboratory. Najua saa hii hiyo kazi inafanyika. The company na KALRO wanashirikiana kutengeneza quality seeds huko kwa laboratory, ndio tukifika ile msimu ingine ya mvua tutakuwa na seedlings za kutosha, kwa sababu saa hii ni kununua zile siku, lakini njia ya kutoa za kutosha ni kuanzia kule kwa laboratory. Hapo ndio unatoa quality seedlings ambazo zinakuwa kwa wingi, ambazo zinasaidia. Hiyo kazi pia imeanza. Pia niwapea magari. Kabla nifike hapa nilikuwa nimewapea pickup 4 mpya. Siko hapa. Siko hapa. Saa hiyo kazi ya kusambaza hiyo miche kwa wakulima. Kwa hivyo ile inahitajika sasa ni upscaling, kuongezea, kwenda tukiongezea, na nataka tuongezee kwa haraka. MD na chairman, hiyo mambo mnasema 2000 acres, hiyo ni mchezo. By next year to target at least 10,000 acres. Next year, by next year, by April, 10,000 acres. Ile jambo lingine tumefanya muhimu kwa hii sekta ni kuhakikisha pia kuna private players, hao wanaitwa Kentangra na wengine. Hatutaki sekta isimamiwe na kampuni moja, tunataka tuwe na competition. Ile ilikosa wakati ule hakukuwa na competition. Hii kampuni ikakuwa na monopoly, ikaporwa, ikaisha. Sivyo ndio ilifanyika? Hatutaki kurudi hapo. Tunataka tuwe na kampuni ya kiserikali, hiyo ni sawa, ambayo inasaidia, tunaisaidia, lakini pia tuwe na private players. Ukienda kwa serikali kama hawakununulii vizuri kwa hii kampuni, unaenda kwa ingine. Sawa sawa? Iwe soko huru. Iwe soko huru, si ile ya kufungiwa. Hiyo ndio iliua hii kampuni ya zamani. Watu wanawekwa hapo, kazi yao ni uporaji. Tunaelewana? Kwa hivyo competition kwa sekta hii ya pyrethrum ambayo tunafufua saa hii iendelee, hata hawa wa private tunawasaunga mkono. The future is pyrethrum. The future is pyrethrum. Kwa sababu dunia imebadilika, watu hawataki hizo chemicals ambazo zinadhuru afya. Watu wanataka organic material ya kutumia kuua those pests na vitu vingine. Ile chemicals zinaharibu environment na zinadhuru afya ya watu wanatoka huko. Hata ni sisi tumebaki huko tu, ile dunia ingine imeenda. Kwa hivyo soko ya pyrethrum itaenda ikienda juu zaidi, juu zaidi. Najua hata juzi mwezi iliyopita tulikuwa tunazungumza na investor mwingine anataka kuja kulima hapa 10,000 acres kwa shamba yake, sio ati anakuja kuchukua yenu.
Usiseme anatoka wapi, oh, huyu anakuja mzungu kuchukua saa, hakuna. Kumaanisha Pareto iko na nini? Na soko, na soko ni kubwa.